Zimekuwa nyingi. Yanga bwana, kwenye ligi ya mabingwa wanakutana na mpinzani kutoka Djibouti kwa maana ya Asas Telecom kutoka Djibouti. Pengine sitaki maelezo mengi hapa kwa ajili ya kuokoa muda. Yaani Djibouti sio tu Asas Telecom, timu yoyote kutoka Djibouti sioni timu ya kumchallenge Yanga. Hao Asas Telecom, hata Arta Solar wale ambao walikuwa wanaonekana kuwa bora, sioni timu ya kumchallenge Yanga, sioni. Sio tu Yanga, timu za Tanzania, yeye anamaanisha hizi hata ambazo zinacheza ambazo za mid table, hizi klabu za mid table, bado sioni timu ya Djibouti kumchallenge Yanga. Kwa maana hiyo tunakumbuka Biashara United ilienda kucheza Djibouti almost msimu miwili nyuma, alicheza na FC Dikhil kutoka Djibouti na alifanikiwa akaenda hatua inayofuata. Kwa hiyo naamini Yanga, kuna mtu kaniambia nitoe stiki, haya huyo nitoe, nimekula nyama nyingi. Kwa hiyo naamini Yanga hapa ameshapita, yaani hiyo naamini ni imani yangu kwamba hapa anavuka. Djibouti mpira wamefanya investment kidogo kidogo ya mpira wamefanya investment, lakini investment hiyo imetoka kwa baadhi ya wadau, yaani kuna baadhi ya wadau tu ambao wana fedha nyingi wameenda kuinvest pale Djibouti. Kwa hiyo kidogo kuna development level ambayo tumeiona, lakini kwa maana ya development level kwa maana ya vitu viwili. Kwanza kuleta majina ya mastaa, wachezaji wakubwa. Hapa tunapozungumza Hamisi Tambwe alikuwa Polisi ya Djibouti kabla ya kwenda Singida Fountain Gate, that time ilikuwa KCB. Kabla ya kwenda hapo alikuwa Polisi ya Djibouti, lakini pia kulikuwa kuna nyota wengine wakubwa wakiacha Arta Solar, akina Solomon Kalou, akina Cheikhou Kouyate, Idrissa Kameni yule golikipa wa zamani wa Kameruni, akina Solomon Kalou, achana na hao. Kuna pia Gilbert Kaze. Hii timu ya Arta Solar ya Asas ni timu ambayo yuko Gilbert Kaze, mlinzi ambaye amewahi kucheza Simba. Kwa hiyo at least kuna level of improvement, yani kwenye soka lao kuna watu wanawashawishi waje na wanaingia, kwa hiyo at least wanaanza kubadilisha baadhi ya vitu. Lakini la pili ni kucheza mechi zao nyumbani, yani kwa mataifa yale ya Horn of Africa, pembe ya Afrika kule, kucheza mechi zao nyumbani is a big deal. Somalia acheze mechi zake nyumbani, Eritrea acheze mechi zake nyumbani, lakini Djibouti wanacheza mechi zao nyumbani. Kwa hiyo ni level nyingine ambayo wameikata, lakini kwa maana ya performance uwanjani bado kwa Young Africans. Kwa hiyo Young Africans kwa hawa Djibouti Asas naona na nafasi. Kituo kinachofuata sasa, Otoho di Oyo IS Ice inaitwa Ice Otoho di Oyo kutoka Brazzaville. Kutoka Oyo, wanatokea Oyo kule Jamhuri ya Congo, Congo Republic. Hawa ni timu nzuri of course kwa Congo sasa hivi ni timu ambayo inafanya vizuri na ni timu ambayo imeuza baadhi ya nyota wao ambao pengine tungekuwa tunazungumza kwamba inatisha leo ina nyota hawa, wameuza baadhi ya nyota wao akiwemo Dimitri Bisiki ambaye ameenda kujiunga na kikosi cha Saint Louis Lupopo ya DRC. Lakini mbali na hapo, ukija mpinzani mwingine El Merreikh. El Merreikh ni mpinzani mgumu kwa maana ya El Merreikh na Otoho d'Oyo, wawili hawa wakikutana, naipa nafasi Merreikh. Merreikh ni timu ambayo misimu miwili nyuma imefanya massive investment, uwekezaji mkubwa wao pamoja na Hilal. Hilal wote wamepata mataikuni, matajiri ambao wana fedha. Hawa Hilal tajiri wao ndio yule Turki El Sheikh. Hawa Turki El Sheikh ni tajiri wa Saudia, lakini ndo anamiliki klabu ya Almeria, aliwahi kumiliki pia klabu ya Pyramid, ndo president, honorary president wa Hilal, rais wa heshima, ndiye ambaye amefanya usajili mkubwa msimu uliopita kwenye kikosi cha Hilal, wamesajili sana. Lakini ukienda upande wa pili, kwa maana ya upande wa Merreikh wenyewe wamefanya investment kubwa. Wao wana bilionea, bilionea wao ni wa pale pale Sudan. Ameingia kwenye mpira na ameichukua hii timu ya Merreikh na amewekeza kiwango kikubwa cha fedha na amechukua wachezaji wengi kutoka Latin America. Pale pale wapo, kuna baadhi ya wachezaji wamewatoa kwenye mataifa mengine hususan Uganda labda na mataifa mengine ya Afrika Mashariki na Kati, lakini most of their players foreigners Wamewatoa Latin America, kuna wa Brazil wa kutosha katika timu yao, lakini pia kuna wa Colombia katika timu yao. Kwa hiyo ni timu ambayo imefanya massive investment. That's why msimu uliopita tukawaona kwenye group stage, hatua ya makundi walishiriki, ingawaje kwenye kundi lao ilikuwa given, ilikuwa kabla mechi yoyote haijaanza, tulikuwa tunajua tu kwamba ili kundi hawezi kutoboa, kwa sababu kundi lilikuwa lina Esperance de Tunis, ilikuwa lina Club Zamalek, ilikuwa lina CR Belouizdad kutoka Algeria. Kwa hiyo obvious ilikuwa ni ngumu kwa Merrikh kutoboa pale, lakini still ni timu ngumu ambayo picha ambayo naiona Yanga atakutana na Merrikh, hiyo ndio picha ambayo naipata kichwani. Merrikh ni mpinzani ambaye ni mgumu, yaani tuambiane ukweli, ni mpinzani mgumu. Ndo level za Hilal, Merrikh na Hilal ndo level moja. Hilal yuko ahead kidogo kwenye local competitions, hata international kwa maana ya ushiriki mara kwa mara, lakini Merrikh ana trophy ya CAF. Hilal hajawahi kushinda ubingwa wowote wa CAF, Merrikh hajawahi kushinda. Kwa hiyo sio timu ya kuiunderrate kwa namna moja au nyingine, ni timu nzuri. Kwa hiyo Yanga Afrika wakikutana na Merrikh, basi wamekutana na timu nzuri, lakini wana nafasi ya kwenda hatua ya group stage, kwa sababu Yanga wenyewe walichokifanya last season kwenye Confederation ilikuwa ni surprise. Hatukuamini sisi wala wachezaji wenyewe hawakuamini kama ni kitu ambacho kinawezekana, lakini wakafanya hivyo na wakafika kule walikofika. So Merrikh naamini watakutana pia na mfupa mgumu kwa maana ya wananchi Young Africans. Hiyo ndio tafsiri yangu ya mchezo ya hiyo michezo mitatu. Yeah, kwa hiyo tumemaliza hapo kuhusu Yanga, nafasi wanayo na insha Allah wataenda group stage. Wana hiyo nguvu, wana hiyo squad ya kwenda group stage, wanayo. Yaani ulipofikia sasa hivi Yanga ile last season ya competition ambayo wamecheza ya Confederation imewatengezea confidence zaidi, hali ya kujiamini zaidi imewatengenezea. Kwa hiyo wataitumia ile kwa ajili ya kuendelea tena katika competition zinazofuata. Wanacheza
Wacheza na nani?
na Asas ya Djibouti. Kwa hiyo mmetoboa, hongera.
Imepita ishaisha hiyo.
Yanga Afrika na Asas ya Djibouti, alafu mshindi wa mechi hiyo, mechi ya Yanga Afrika hiyo ipo kwenye
Iko full. Simu yangu imezima kabisa.
29
Kwa ya gani?
na Asas Telecom wa Djibouti.
Mm.
Matokeo ya jumla, mshindi wa hapo anakutana na mshindi kati ya IS Otoho di Oyo ya Congo, sio Congo hii ya DRC, Congo ya Republic, na mshindi kati ya El Merrikh ya Sudan.
Mm. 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 Mm.
Unamtaka nani?